Mei 10 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katikati ya mji wa Iringa. Zimebaki siku tatu tu kuelekea mashindano ya mbio za magari maarufu kwa CMC Automobile Sao Hill Forest Rally of Iringa, ambapo zaidi ya magari 10 ya mashindano yatatoshana nguvu katikati ya shamba la miti la Sao Hill ambalo kiusimamizi lipo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS.
Tunaona ni fursa nzuri na ni kweli ni zao jipya la utalii wa mashindano ya michezo. Tunaona ni fursa pia ya kuweza kutangaza shughuli zingine za utalii au fursa ambazo zipo za utalii ndani ya shamba letu la Sao Hill. Tuna vivutio mbalimbali ndani ya shamba. Tukianza na barabara zenyewe ambazo zitatumika kwa ajili ya mashindano, tuna mtandao mzuri wa barabara ndani ya shamba, zina urefu unaozidi kilomita 1500. Kwa hiyo tunafanya haya mashindano, lakini pia tunaona ni fursa ya kutangaza mashindano mengine. Ukiacha mashindano ya magari, ina maana kunawezekana ukafanyika mashindano ya pikipiki, mashindano ya baiskeli kwa kutumia barabara hizi hizi. Kunaweza kukafanyika mbio za marathon kwenye barabara zetu ambazo ziko ndani ya shamba.
Pamoja na gari nyingine ambazo zitashiriki katika mtanange huu utakaofanyika 13 na 14 Mei ndani ya shamba la miti Sao Hill. R5 kwa maana ya Ford Fiesta kutoka nchini Uganda inatarajiwa kuwa kivutio adhimu kabisa katika mashindano haya.
Ni gari ambayo ina qualification ya kucheza WRC, kwamba ni gari ya viwango vya dunia. Kuna magari mengine ambayo ni mazuri, si ndio? Tuna gari pale ya Mitsubishi Evo 10 ambayo ina R4 kit ya mzee Grupala, naye ni nzuri sana.
Ameconfirm.
Ameconfirm na anakuja. Tuna Mitsubishi, I mean tuna Mitsubishi Evo 9, Evo 10 zingine. Kuna madereva mahiri kabisa kina Jamil Kani, kina Taita. Kwa kweli rally asikose mtu, asipange kupanga kukosa kabisa.
Kitu cha kwanza katika mashindano, cha kwanza ni usalama, cha pili discipline. Na ni vitu viwili lazima ziende pamoja. Ya, kwa sababu hatutaki mwisho wa siku tunamaliza mashindano haya tunabakiza matatizo au lawama au majanga. So discipline ni muhimu sana. Kuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya watu washabiki waje washabikie mashindano haya au wasimame zile point. Tunaomba wazingatie zile point, wasimame pale, wasije wakavuka au wakasogea upande wa pili ambapo tumekataza sisi.
Nawakaribisha sana wananchi wenzangu wa Tanzania na kutoka popote Afrika kufika Sao Hill kushuhudia mashindano haya ambayo yanafanyika katika mazingira ambayo ni tofauti kabisa na yale ambayo yalizoleka miaka mingine. Wajionee mandhari nzuri ya msitu wetu. Msitu wa Sao Hill ni msitu mkubwa kusini mwa Afrika, wa msitu wa kupanda. Ni msitu ambao una takriban sasa miaka 75 tangu kuanzishwa kwake, na ni msitu ambao unatoa mchango mkubwa sana kwenye pato la serikali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.